Nilimuita ili aje tutatue huu ugomvi kabla uishie kwa vita.
Lakini huyu ameshatangaza vita huyu. Tena wacha nikwambie, jeshi langu liko imara.
Zurui, haina haja ya kuoneshana ubabe, ilhali hili swala tunaweza tukakaa tukalizungumza halafu tukaelewana.
Ni busara yako ndiyo imeleta mchafuko wote huo.
Ni mimi. Unajua sitakubali haya matusi yaendelee.
Nini?
Usinifokee Zurui, usinifokee. Fokea hawa watu wako unaowatawala. Na mimi sitakubali haya matusi yaendelee. Na kama huo mwaliko ulinipatia nije hapa nitukanwe, sitakaa hapa.
Tutulie tafadhalini, isifikie huko. Kwa hisani zenu.
Kule Kigamboni nitakwenda kukusaidia kuwasemesha wale. Wapigishe mistari na kuambia mambo wachizi wa pension.
Sasa Sudi ndio nini hiyo?
Ah, hiyo ni kama ile kuwasimamisha. Unajua mimi kule shule mimi nilikuwa ni girl guides.
Sasa hilo nalo lilikuwa shule ipi?
Ah, wewe usijali, wewe nipe nafasi tu mimi nikuoneshe, nikupatie usaidizi wa kutosha.
Sudi, mimi sijaitisha usaidizi wowote ule.
Basi sawa, hamna wasiwasi, mimi nitakuwa kule kama mlinzi wako nikulinde tu.
Mimi na wewe nani anahitaji ulinzi?
Mimi. Lakini kiongozi, mambo hata kiasira haya.
Sikiza Sudi, haya mambo haya kuhusu. Umenielewa?
Yule anijui. Afadhali babangu, manake mimi nitamfundisha kuheshimu wanawake.
Na pia hatuwezi kumpata Zulfa akiwa na hiyo pete.
Udhaifu wa Zulfa unadhihirika pale anapotoa hiyo pete. Ndio maana nikasema itabidi tusubiri, maana akiwa na nguvu sisi sote hatuwezi kumkabili.
Hiyo itatusaidiaje?
Na asipoitoa,
Mimi nitamwandama kisiri mpaka pale atakapoitoa, kisha nitawaita mje tumkabili.
Ndio maanake nikakuuliza, asipoitoa hiyo pete kutakuwaje?
Safira, hilo ni swala ambalo mimi siwezi nikalijibu.
Asipoitoa hiyo pete tutamvamia vivyo hivyo.
Naomba.
Unamfuata ni mimi?
Hapana. Nafuata ile shena silaha Zurui aliniahidi katika kuimarisha jeshi la Funzi.
Yaani ungali na ushenzi. Mbona ulinipuuza ukakubali huo wadhifa wa kipumbavu uliopewa na Jasiri?
Baba, mimi nasaidia watu wa Funzi na Jasiri.
Wawasaidia wewe, wamekusaidia na nini mpaka sasa? Mbona utakuja kuacha ushenzi lini?
Ushenzi? Basi niache na huo ushenzi wangu, eh? Kwani hivi mimi siwezi fuata mkondo ninautaka maishani mpaka unishurutishe wewe?
Eti umesema nini?
Umenisikia baba? Na ufahamu kwamba mimi akili zangu ni timamu. Na mimi nitafanya mambo ninavyotaka mimi mwenyewe, lakini sio kwa shuruti zako.
Sina hamu na mke wangu, hisia na yeye zimenipotea.
Sasa mbona ukamuoa? Ama ulimuoa kwa sababu ya uongozi tu?
Hapana, nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda mke wangu, lakini tangu niwe naye hisia zote zimenipotea. Sina hamu na yeye.
Finish.
Ha?
Kama ingekuwa ni Waingereza wangelisema hilo neno moja tu, finish, na kesi yako ikawa imemalizika.
Huyo Karembo huyo nishamshtaki.
Mahakama ipi?
Kwa Jasiri.
Kesi ya nyani imepelekwa kwa tumbiri.
Nyanya, Jasiri amesema atamkanya.
Wao kwa wao. Ha? Huko ni kuandikia ngozi na kalamu ya risasi. Umepoteza muda, eh?
Sasa kwa hivyo
Jasiri yule ni ndugu yake tu.
Nyanya, hilo mimi nalijua.
Basi hatafanywa lolote na Jasiri. Upo.